Mtazamaji wa Wasafi Media, hapa ni katika makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, na leo kamanda wa polisi mkoa huu wa Morogoro Fortunatus Musilimu alikuwa anatoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya uhalifu, na moja kati ya taarifa alizozitoa kamanda ni kukamatwa kwa vijana wadogo takriban 25 ambao wanakadiriwa kuwa na miaka 16 hadi 21. Na vijana hawa wamekamatwa wakiwa kwenye majumba ambayo hayajamalizika, wakiwa wanacheza kamari, ambapo wamehusishwa pia kuwa inawezekana wakawa wanajihusisha na masuala mengine ya kiuhalifu. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Ungana nami kujua ni kitu gani haswa ambacho kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ameweza kukisema kuhusiana na uhalifu wa vijana hawa 25 kizaniwa kuwa wanaweza kuwa wanajihusisha na masuala ya kiuhalifu.
Ndugu wanahabari, naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Niwape taarifa kwamba jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tumeendelea na misako, tumeendelea na doria, tumeendelea na operation za kukamata wahalifu na wahalifu ambao wanashirikiana katika vitendo mbalimbali vya uhalifu katika mkoa wetu wa Morogoro. Katika operation hii tumeweza kuwakamata wapanda pikipiki wapatao 7 maarufu kama vishandu. Hawa ni ambao wanajihusisha na wizi wa simu. Lakini vile vile tumewakamata vijana wadogo wadogo wapatao 25 ambao wana umri kati ya miaka 16 mpaka miaka 21. Hawa tumewakamata wakijihusisha na kucheza kamari pamoja na karata, na hizi wanacheza wakiwa katika mapagale au majumba mabovu nyakati za usiku. Kwa hiyo wanapocheza hizo kamari na hizo karata ndipo wanapopata nafasi ya kupanga kufanya uhalifu. Kwa hiyo kabla hawajapanga na kutekeleza huo uhalifu, tayari sisi tunakuwa na taarifa tunapata kutoka kwa wananchi, basi tunafika tunawakamata. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi kwa kutupa hizo taarifa ambazo kwa kweli zinatusaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kuwakamata hao wahalifu kabla hawajaleta madhara.
Ni hivi karibuni tu wakazi wa mtaa wa Manyuki walilalamika kuvamiwa na vijana ambao wamewajeruhi, lakini pia kupola mali zao.
Yona Wilson Mgego, naishi Manyuki. Endapo saa 1 nilikuwa natoka nyumbani, kuna sehemu nilikuwa napeleka mali yangu ambayo TV inafunga kwenye radio. Nikakutana na vibaka watano. Wakaanza kuniambia unaenda wapi? Mimi nikamwambia kuna sehemu naenda, tugee hela. Nikamwambia hela sina. Baadaye wakalipota ile TV yangu. Kango chini kwenye kuiokota wakaanza kunijeruhi, kunipiga, kunijeruhi. Ukikamata mtuhumiwa wako ukipeleka uongozi ndo kama hivyo wanaachiwa. Kwa hivyo ni tabu tu tunapata tu kule.
Naitwa Imani, ni mkazi wa Manyuki iliyopo katika kata ya Lukobe. Kule sasa hivi tumepata changamoto ya vijana ambao wanajiita panyarodi. Yaani wamekuwa ni vijana tishio. Yaani hata ikifika saa 12 mtu naanza nikitembea sio nitakutana nao, sio itakuwaje. Na watu ambao sio wanafanya vitu kwa kujificha, wanafanya vitu mapema. Kwa sababu wanafanya tukio saa 11 jioni, na maana ni mapema. Na ni watu ambao wanajulikana. Kwa hiyo na kuna viongozi ambao pia wanawaficha, kwa sababu alikamatwa mtuhumiwa akatorokea mikononi mwa mwenyekiti. Mwenyekiti anasema nataka nimhoji mtuhumiwa. Mhoji nini? Sisi hofu yetu hatuna, yani tunakuwa hatuna uhuru kwenye mtaa wetu wenyewe.